Haya, wananchi Young Africans wanasema kwa sasa hatufikirii kuwa tutacheza michezo mingapi iliyobaki na kuanza kuhesabu mechi ya ubingwa. Kwa sasa hatufikirii tutacheza michezo mingapi. Tunachokiangalia sasa hivi ni mchezo ulioko mbele yetu dhidi yetu na KMC. Hicho ndo kikubwa na ndo kitu ambacho tuna kitazama kwa hivi sasa kwenye ligi kuu, huku kukiwa kuna siri ambazo zimetajwa za Young Africans na sababu nyingi ambazo zinaweza kuweza kuwafanya kuwa mabingwa kwa msimu huu. Mambo mengi ambayo yanaendelea bwana. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ruksa kushare na rafiki yako pia au mtu mwingine yote wa karibu yako. Upendo uendelee kama kawaida, ili naye aweze kujua kitu gani ambacho kipo kwa hivi sasa kinazungumzwa zaidi. Kubwa linalozungumzwa ni kuhusiana na kasi ambayo wako nayo Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu na namna ambavyo wamekuwa wanaonyesha ushindani kwenye kila mchezo. Imekuwa ni sawa au imekuwa ni kawaida kwa wao kuweza kuondoka na alama tatu, na hii ni kutokana na kiwango bora ambacho wako nacho kwa msimu huu na namna ambavyo mwalimu amekuwa akitumia mbinu kuhakikisha kwamba anapata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo. Yanga hii ya mwaka huu ina mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na Yanga ya msimu uliopita. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanakitafuta huenda kikapatikana kwa msimu huu kwa mwenendo ambao wanaendelea nao, kama itaenda hivi mpaka mwishoni mwa msimu utakapokuwa na malizika. Zinatajwa pia siri mbalimbali kuhusiana na msako wa ubingwa wa Yanga ambao wameamua kuweza kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna baadhi wana mafikirio kwamba Young Africans wapo kwenye mpango wa kuweza kushuka pale walipo, kwa maana kwenye nafasi ya kwanza sasa kwenye msimamo wa ligi kuu, kwenye kile ambacho kinafanyika. Na kwa taarifa nikwambie tu kwamba Young Africans haina mpango huo, ndio kwanza wameweka wazi kuwa wanahitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo ili waweze kutoa ubingwa kwa msimu huu, hasa kwa kupata ushindi dhidi ya KMC katika mchezo ambao uko mbele yao kwa hivi sasa, ndo mchezo ambao wanautazama. Lakini Engineer Hersi Said ameweka wazi kwamba kuna mambo mawili au siri mbili ambazo wanazitumia kuweza kusaka ubingwa kwa msimu huu. Siri ambazo zimejificha, siri mbili ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuweza kusaka ubingwa kwa msimu huu waliodhamiria, na lazima wabebe taji la ligi kuu bara kwa namna yote. Hersi ametaja siri ya kwanza ni kuhangaika na mchezo unaofuata, yani wanachokiwaza inakuwa ni mchezo unaofuata tu, hesabu za mchezo mmoja baada ya mwingine. Wanapokuwa wamekamilisha mchezo mmoja, basi wanapiga hesabu kwa ajili ya mchezo mwingine. Pili, anasema wamezungumza na wachezaji wao na kuwaambia wauchukulie kila mchezo kama fainali. Anasema hivyo kwamba mazungumzo au vikao ambavyo vimekuwa vikiendelea ndani ya timu ya Yanga, wachezaji wamekuwa wakiambiwa kwamba kila mchezo unatakiwa muweze kuuchukulia kama fainali, na mchezo ambao uko mbele yao ni dhidi yao na KMC. Kwa hapa ni kama pia wanaenda kwenye fainali hivi ambayo watahitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi. Mkurugenzi wa mashindano ndani ya kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said, anasema kuwa malengo yao kwa sasa ni kuhakikisha wanapata alama katika kila mchezo unaofuata kutokana na mzunguko wa pili kuwa mgumu, jambo ambalo tayari wameshazungumza na wachezaji kwenye michezo Ili anasema michezo hii ya mzunguko wa pili kuhakikisha wanaondoka na ushindi hasa katika mchezo unaofuata dhidi yao na KMC. Anasema hivi, kwa sasa hatufikirii kuwa tutacheza michezo mingapi iliyobaki na kuanza kuhesabu mechi ya ubingwa. Ambacho tumewaambia wachezaji ni kwamba kila mchezo ni kama fainali kwetu katika huu mzunguko wa pili. Hivyo ambacho tunatakiwa kufanya ni kushinda katika mchezo ambao uko karibu yetu. Anasema mfano kwa sasa tunafikiria kuhusu mchezo wetu unaofuata dhidi ya KMC na wala hatuna kingine ambacho tunakiwaza. Tunahitaji kupata matokeo mazuri katika mchezo huo ili tuendelee kukaa kileleni. Kwa hiyo Young Africans ni maelekezo tu ambayo yamekuwa yakitolewa na benchi la ufundi, ndio siri ambayo imeendelea kuweza kuwafanya wao kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo au kufanya vizuri kwenye kila mchezo. Mtazamo wako ni upi? Unasemaje kuhusiana na mwenendo mzima wa Yanga kwa msimu huu? Utaacha maoni yako, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Wacha nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Wakati mwema, baadaye tena.
Kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza juu ya urejeo wa nyota wao kambini hivi leo pamoja na hali ilivyo kuelekea katika vita inayokuja. Tumezungumza asubuhi hii na afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Hassan Bumbuli ambaye yeye ametueleza haya yafuatayo.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ni nzuri. Vijana leo wanarejea kambini, lakini wataanza na mazoezi ya gym na baada ya hapo watarudi nyumbani, kisha kesho ndo wataingia moja kwa moja kule Avic Town kwa ajili ya kuanza mawindo ya mchezo unaofuata wa ligi kuu ya soka NBC Tanzania Bara. Kila kitu kinakwenda vizuri. Majeruhi Fiston Mayele anaendelea vizuri na atakuwepo mazoezini kwa sababu taarifa ya daktari haijaonyesha kwamba ni miongoni mwa wale ambao watakosa mazoezi kutokana na labda na maumivu ambayo wamekuwa nayo, kwa sababu hali yake inaendelea vizuri na matibabu yake, majeraha yake yalikuwa ni ya kutibiwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya mazoezi ya leo pia makocha madaktari watamtathmini vizuri, kisha watatoa ripoti rasmi kwamba anarejea kikosini moja kwa moja au kuna matibabu ya ziada ataendelea nayo, lakini so far anaendelea vizuri sana.
Na wale waliokuwa wagonjwa kiasi cha kukosa mechi iliyopita,
Wale sasa nao tunataraji kwamba leo watarudi, kwa sababu leo timu inapokuwa inakutana kwa ajili ya haya mazoezi ya hapa ya asubuhi, kwa sababu utaratibu ni kwamba tunaposema timu inarejea kambini, maana yake wote inabidi warejee, wakutane pamoja, alafu wenye matatizo ndo waseme kwamba huyu hafanyi mazoezi, labda anaendelea kuumwa, huyu hali yake iko hivi. Kwa madaktari watatupa taarifa baadaye, lakini so far kwa sasa hivi tunaamini wote wanarejea mazoezini.
vipi kuhusiana na swala la Abdultwalib Msheri? Malalamiko ya Mtibwa Sugar yamefanyiwa kazi na uongozi wa Young Africans?
Kulikuwa kuna malalamiko,
Kulikuwa kuna malalamiko, inasemekana Young Africans hamjamaliza mzigo ambao mnatakiwa muulipe kwa Mtibwa baada ya kuwauzia Abdultwalib Msheri.
hilo ndo unaniambia saa hizi bwana Mkule.
Kwa hiyo hili wewe haulijui kabisa mezani kwako.
Mimi concentration yangu ilikuwa ni swala moja la kupata pointi tatu kule Mwanza na limefanikiwa, nimerudi na furaha. Tunaendelea kujipanga na mchezo unaokuja. Hayo mengine hayo sikuwa na taarifa.